Kwa nini mara ya kwanza mawakala hao walikuwa wanaonekana matapeli? Kwa sababu hawakutambuliwa au ni nini?
Aggressiveness yao, kujipambanua kwao, kutake riski kwao. Unajua mpaka serikali ikuingize kwenye mfumo. Mimi ninaamini serikali inamuingiza kwenye mfumo mtu ambaye imemtathmini, imemfuatilia, lakini kajipambanua kwenye jamii na jamii inamuhitaji. Kwa hiyo mwanzo nadhani hakukuwa kuna hiki kitu. Wakala wa vyuo vikuu ulikuwa umefungiwa kwenye ni biashara za nyumbani kwa mtu. Mimi mwenye taaluma hiyo, sio kwamba biashara hii haikufanyika, imefanyika more than 50 years ago. Watu walikuwa wanakwenda nje, lakini nani alikuwa akifanya?
Sawa sawa.
Aliyekuwa akifanya akikaa ofisini kwake, nyumbani kwake, na akiyapeleka haya mambo kwa connection, kwamba nakujua wewe, nakujua. Lakini Global ilivyokuja haikufanya hivyo. Global ilivyokuja iliamua kwenda kwenye jamii na kuliona hili ni tatizo, kwamba kuliko uende nje ukasome kwenye chuo ambacho hakitambuliki, kuliko uende nje ukapoteze mtoto kwa sababu hana wa kumlea huko, kuliko uende nje unyimwe visa. Sasa hizi sisi ni bidhaa, na kwa kuwa hizi ni bidhaa, sikuanza na serikali, nilianza na jamii. Jamii ilivyonielewa, jamii ikaamini. Jamii ilivyoamini, nikaanza kuomba vibali serikalini. Kwa pamoja na vibali vyangu vya kwanza vilikuwa bado na wao hawaelewi nini tunafanya Global. Lakini mwishoni, kulingana na idadi, inafikia hatua unapeleka wanafunzi 700, 800 nje ya nchi. Inafikia hatua hata nyinyi viongozi wa serikali na nyinyi pia hii huduma wanaipata vile vile.
Mnahitaji.
Kwa automatic biashara hiyo ama huduma hiyo inarasimishwa, sio kwa sababu mimi mwenye taasisi nataka irasimishwe, lakini ni kwa sababu jamii inaihitaji hiyo huduma.
Inahitaji.
Kwa hiyo maadamu inaihitaji hiyo huduma, lazima tuirasimishwe no matter what, na hivyo ndivyo imekuwa. Na kwa kipindi hiki zaidi ya wanafunzi 6,700 wa Tanzania ambao wamesoma vyuo vikuu vya nje kwa kupitia Global Education Link, kujipambanua kwao, kupita mashuleni, kutoa elimu ya scholarship, kutoa elimu ya fursa zilizoko nje, kuonyesha uhitaji wa kozi ambazo ndani hatunazo lakini nje zinaweza zikapatikana. Moja kwa moja tunaji-engage na kuwa kama stakeholders wa serikali kwenye kusaidia sasa kwenye ule uhitaji ambao hata wanafunzi ama raia wa Tanzania wakitaka kusoma kwenye vyuo vikuu vya ndani, kama hizo kozi hazipo, utaona wao taasisi za serikali zinasema nadhani hii tunaweza tukaipatia Global. Kwa hiyo hiki ndicho kimesababisha kuifanya tasnia leo ya elimu ya juu nje ya nchi kuonekana ni kubwa, na hivi tunavyoongea mawakala sasa nchini hawapungui 80.
Ndio.
Waliosajiliwa wanaweza kuwa ni 30 na kitu, lakini not less than 80 walioko nchini. Maana yake wanatoa huduma kwa Watanzania, kwa wanafunzi wao kusoma katika elimu ya juu, na ni katika level zote, diploma mpaka PhD.
Ndio.